Mchungaji wenu na kiongozi wenu ni address tatizo linalotusumbua katika taifa letu leo na dunia yote. Tangia nimeanza kazi hii ya uchungaji, sijawahi kuzika watu wengi kama ambavyo nimezika kwa hizi wiki mbili na nusu zilizopita. For the last 2 weeks,
Change.
nitakasa kwa majuma mawili sasa na nusu, kila siku nimejikuta nikitoa neno la faraja kwenye msiba. Na katika misiba yote ambayo nimeenda, wote wamekufa kwa kushindwa kupumua. And of course, hiyo ndio maana ya kifo, kushindwa kupumua. Yaani umeshindwa kupumua ndio kifo, yani ukishindwa kupumua ndio umekufa. Lakini for 2 weeks and a half, yani kuanzia Jumatano hii rudi majuma mawili na nusu nyuma, kila siku, kila siku including jana, juzi, Jumamosi, Ijumaa, Alhamisi, Jumatano, rudi majuma mawili na nusu, kila siku nimekuwa nikitoa neno la faraja kwenye misiba. Na baadhi ya misiba ambayo imetukuta ni misiba ya watu walio karibu na sisi. Nimepoteza rafiki yangu wa karibu sana, lakini pia mke wangu amepoteza bibi yake. Kuna misiba ya karibu, na nikasema ni vizuri kama mchungaji na kama kiongozi nitoe sauti ya kuwaomba watakatifu wa Mungu mulioko hapa na mlioko majumbani na makazini na kwenye usafiri, mnaoisikia sauti ya mchungaji, kuwaomba sana mambo matatu. Jambo la kwanza, ninawaomba sana muombe kwa bidii. Wanaonielewa waseme amina. Utafuteni uso wa Mungu kwa njia ya maombi, maana kinachoikumba dunia sasa hivi sio jambo la kawaida, lazima Mungu aingilie kati. Namba 2, weka mambo yako sawa na Mungu wako. Hey, na kuna kafungu nitakasoma hapa, nitakazia hili neno la pili. Lakini don't take tomorrow is not guarantee. Kesho haina uhakika. Yaani sasa hivi weka mambo yako sawa na Mungu wako. Namba 3, chukua tahadhari. Chukua tahadhari. Na naona wengine tuna nafasi kabisa ya kujisogeza kidogo, bado tumekumbatiana kumbatiana tu, tunaonyeshana upendo. Chukua tahadhari. Kama ni social distancing, waambie nakupenda lakini nachukua tahadhari. Kama ni mask, vaa. Kama ni sanitizer, sanitize kweli kweli. Kama ni kunawa, nawa. Chukua tahadhari zote unazoweza kuchukua, ili kama utaumwa na kufa, uumwe na kufa kwa kuwa siku zako zimefika, sio kwa sababu ya uzembe. Mimi mchungaji wenu bado nawapenda sana. Natamani kuendelea kuona matabasamu yenu hayo. Kwa hiyo kama nyie mmejichoka na nyie mnataka kujifia, basi kwa ajili ya mchungaji wenu chukua tahadhari. Walionielewa waseme amina. Sijui.